Alger mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Algeria wao katika nafasi ya pili, michezo yao 10, alama 17, wana goal difference 2, kwa maana ya ukiondoa magoli ya kufunga na kufungwa, basi utagundua wamefunga magoli 8 katika michezo 10, lakini wameruhusu magoli 6. Kwa wana goal difference 2 pekee. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa wamba wanafungika kama wana uwezekano kuruhusu magoli 6 katika michezo 10, maana yake wanafungika, lakini wastani wao si mzuri sana kwa maana ya kuweza kuscore zaidi, kwa sababu rate ya magoli 8 katika michezo 10, maana yake kuna uwezekano wa 0.8, kuna uwezekano wa 0.8 per match, kwa maana ya wana uwezekano kupata goli 0.8 kwa kila mechi. Kwa hiyo maana yake kwenye 100% wao wana 80% ya kuscore. Si wazuri sana kwenye kujilinda, lakini haiwezi ikawa ni case study kwa sababu wanaenda kukutana na Young Africans. Inawezekana ukaona MC Alger wanatoka katika ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika, wakati Yanga anatoka katika ligi namba bora barani Afrika na nafasi ya 6. Wao hawa wamba MC Alger wanatoka katika ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika, kwa maana ligi 1, ligi ya Algeria. Kwa timu ambazo zinatokea katika ligi ya Algeria, maana yake hata zenyewe zina ubora mzuri sana wa kupata wa kufunga na namna ambavyo tabia za ukanda ule huo wanafahamiana. Unataja timu kama ukina CS Constantine ambao wao wanaongoza ligi, ambao ni mpinzani wa Simba, tutakuja kumtazama, ambaye yeye yuko katika nafasi ya kwanza, lakini kuna USM Alger ambao ni wapinzani wa karibu MC Alger ambao wanacheza na Young Africans, lakini Setif tunakumbuka Setif ni miongoni mwa timu ambazo zinasumbua sana soka la Afrika, lakini JS Kabylie tunafahamu pia ni miongoni mwa timu nzuri, lakini CR Belouizdad moja kati ya timu ambazo zinatokea huko, lakini JS Saoura ni moja kati ya timu zinatokea kwa, inawezekana wakawa MC Alger hawako katika resi nzuri ya ufungaji wa magoli katika ligi yao, lakini pia wanaruhusu magoli. Hii ni kwa sababu ya soka lao jinsi ambavyo lina ushindani wa hali ya juu sana. Ukiangalia kwenye msimamo mpaka hivi sasa namna ambavyo umekaa, huoni utofauti mkubwa sana. CS Constantine ambayo yeye anacheza na Simba michezo 11, alama 19, goal difference 3. Yani amefunga magoli 12, ameruhusu magoli 9, goal difference inabaki 3. Lakini nafasi ya pili MC Alger ambao anacheza na Yanga michezo 10, yeye amezidiwa mchezo mmoja dhidi ya Constantine. Michezo 10 amekusanya alama 17, amefunga magoli 8 na ameruhusu magoli 6. Kwa USM Alger nafasi ya tatu, michezo 9, alama 16, amefunga magoli 6 na ameruhusu magoli 2, goal difference 4. Kwa unaweza ukaona ushindani wa ligi ya Ligi 1, ligi ya Algeria ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama ni mkubwa sana, manake inawezekana ukaona timu hazifungi magoli mengi sana, timu zinaruhusu magoli mengi. Je, Yanga wameandaa mpango kazi namna gani kwenda kuzikabili mbinu za MC Alger kulingana na vile ambavyo wao wakicheza. Tabia za MC Alger ni timu ambayo iko more direct sana, yani tangu tumeanza benchi la ufundi nafikiri tuna takriban kama dakika 8 washafika golini kwako si chini ya mara 15. Kwa ukiona timu ya namna hiyo, manake hiyo more direct sana, pasi moja katika eneo la kiulinzi na vunja mistari zile fezi tatu, kwa maana kuna fezi ya kiulinzi, fezi ya kiungo na fezi ya ushambuliaji. Sasa inawezekana mlinzi akapiga mpira ambao utavunja mistari mingi na unaenda kudondoka katika eneo la kiulinzi. Na moja kati ya madhaifu ambayo Young Africans katika mechi za siku za hivi karibuni imeonyesha ni namna gani ambavyo wanakabidhiwa mpira halafu inakuwa ni rahisi sana kwa upande wao mipira ikitupwa nyuma migongo ya mafullback hao ambao wanakuwa wamesafiri na wanaenda kuscore. Moja kati ya silaha kubwa sana ya timu zinazotoka katika ukanda wa UNAF, hasa zile timu za Kiarabu, ni kwa sababu ya kutumia sana mawings wa pembeni, namba 7, namba 11 kwa ajili ya kufanya runners maeneo ya pembeni. Counter, timu yoyote ambayo inatumia counter attacks ni mara nyingi haiwezi kutumia counter attack katika eneo la kiwanja, na ndio maana hata Young Africans muundo wa counter attack hauko hivyo sana kwa upande wao.
Kwa sababu hawana mawinga. Counter attacks inahitaji watu wa pembeni uwe nao wenye speed, kasi hali ya juu. Sasa ukitazama Young Africans, moja kati ya magoli ambayo wamefungwa katika michezo kuanzia dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora, wamefungwa wakafungwa dhidi ya Hilal Omdurman. Maana yake ni kwamba aina ya magoli ambayo wamefungwa ni magoli ambayo yanafanana. Kwa hiyo nikiangalia Young Africans naona kuna vitu vingi sana ambao viko ndani ya Young Africans. Cha kwanza, matokeo yao ya ligi pamoja na ligi ya mabingwa, mchezo ambao walicheza dhidi ya Hilal, matokeo yao hayakuwa vizuri. Lakini kitu cha pili, wachezaji wa Young Africans ni kama focus yao, morali imeshuka. Ingawa mchezo mwisho wameshinda dhidi ya Namungo, lakini morali ya wachezaji imeshuka. Lakini kitu cha tatu, kocha ni mpya ambaye ana vitu vingi sana anahitaji aviingize katika vichwa vya wachezaji vya Young Africans katika muda mfupi. Lakini cha nne, kocha mwenyewe hana uzoefu kabisa, yani ni zero katika uzoefu wa michuano ya Afrika. Kwa hiyo yeye mwenyewe kocha Sead Ramovic ana kazi ya kujifunza, yani yeye vile ambavyo anaiona Young Africans inacheza na tabia za soka la Kiafrika, ndo kwanza anajiuliza hivi, kumbe ndivyo ambavyo wanachezaga hivi. Kwa hiyo nafikiri Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kazi kubwa sana ambayo inapaswa kufanywa na benchi la ufundi, ingawa kocha kuwa mpya, kocha kuwa na uzoefu mdogo wa soka la Afrika, wachezaji wapoteza morali, haikugarantii kwamba watashindwa kufanya vizuri. Yanga mchezo ambao wanaucheza kesho katika nchi ya Algeria ni mchezo takriban mchezo wa 7 ambao wanaenda kuucheza pale. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba bado ni mechi ngumu sana ikilinganishwa soka la Afrika. Kila timu huwa inaamini ikishinda nyumbani kwake ndiko ambako inajitengenezea nafasi nzuri. Sasa MC Alger walisafiri mpaka kwenda kule DR Congo dhidi ya TP Mazembe, wakusanya alama moja, sare ya kutokufungana, wakarejea nyumbani wana alama moja, maana kushambulia pamoja na kuzuia, yani wachezaji ambao wana tabia ya kukimbia sana uwanjani. Unapokuwa na wachezaji ambao hawakimbii uwanjani, maana yake kuna namna fulani ambavyo watakuwa wanaitengenezea overload, mzigo mzito kwa baadhi ya wachezaji, majukumu yatakuwa yamewazidi, hasa katika eneo la ushambuliaji la Young Africans. Nafikiri Pacome Zouzoua, kwangu mimi si uzoefu wa na kile ambacho alikuwa akifanya Stephane Aziz Ki naona kama vile kiko bora sana, lakini kwa mchezo kama wa kesho, kwangu mimi nafikiri Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na Duke na Mudathiri Yahya katika eneo la juu, mimi nafikiri wanatosha. Alafu eneo la chini kama kukiwa na uwezekano Khalid Aucho pamoja na Duke Abuya wakicheza eneo la chini itakuwa ni vizuri zaidi. Kwangu mimi Clatous Chama pamoja na Stefan Kiazizi kama ikiwezekana waanzie nje. Hii ni kwa sababu ya si wazuri sana timu inapokuwa haina mpira. Unajua moja kati ya silaha kubwa sana kwa MC Alger, ama tukiachana MC Alger, moja kati ya principle adabu nzuri katika soka ni huwa ziko nne tu. Adabu ya kwanza, unapaswa kuwa bora unapokuwa na mpira. Adabu ya pili, unapaswa kuwa bora vile vile unapokuwa hauna mpira. Adabu ya tatu, unapaswa kutumia counter attacks vizuri, kwa sababu unapoenda kucheza na timu ambayo inakuachia mpira, maana yake hesabu zako zinatakiwa ziwe vizuri sana, hasa katika mipira ya ile counter attack. Adabu ya tatu ni hiyo counter attack. Adabu ya nne, kutumia mipira ambayo imekufa. Inawezekana mechi ikawa imeuma kweli kweli. Kuna naweza nikatoa mfano, moja kati ya silaha kubwa ya Yanga katika hii misimu ambayo imechukua ubingwa ni kushinda katika zile mechi ambazo ilikuwa inaonekana ni mechi ambayo ya sare ama pengine Young Africans kupoteza. Tukaona Stefan Azizi mara nyingi anapiga follow ambazo zinaenda moja kwa moja, na sifa za timu ambayo inaenda kuwa bingwa inawezekana ukaitazama katika mazingira hayo. Tazama Simba dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ambayo iliuma kweli kweli, wanaondoka na ushindi wa alama moja, alama tatu kwa sababu ya mpira uliokufa ambao ni penalti. Lakini anaenda kule dhidi ya Pamba Jiji pia kuna mechi nyingi ambazo msimu huu Simba zimeamuliwa kwa mipira ambayo imekufa. Kwa hiyo moja kati ya silaha ya kushinda mechi ambayo imeuma kweli kweli, mechi ambayo huelewi goli linatokea wapi, ni katika free kick. So hilo ambalo umeliuliza, Yanga kwanza wanapaswa kuwa na adabu, kuwa na heshima, kuwaheshimu wapinzani. Adabu ambayo naizungumzia si kwamba wawe low block wakae nyuma ya mpira. Mfano goli la pili ambao Mohamed Abdurrahman alifunga dhidi ya no, goli la Al Hilal la pili, Ibrahim Bacca alikosa heshima mbele ya mshambuliaji. Yani alikuwa na nafasi ya kuweza kufanya kitu bora zaidi, lakini yeye akaamua Kumuonyesha mabavu mshambuliaji wa Al Hilal, na mshambuliaji akampapaja akadondoka chini. Na tabia ya wachezaji wetu tumeona mara nyingi, na hii namuona sana Chemalona anayo, lakini pia Ibrahim Bacca anayo, Dickson Job anayo, Mwamnyeto anayo, mabeki Inonga alikopo nayo kipindi hicho ambayo yuko, mabeki wengi anaona yeye akitangulia mbele alafu mshambuliaji akawa nyuma, akienda akalala, anajua faida ni ya kwake, mwamuzi atapiga filimbi kuashiria ni foul.
Foul.
Lakini kumbe kuna kanuni pia nyingine ambayo inakulinda wewe na inamlinda mshambuliaji. Kutangulia kwako si hoja. Hoja ni kwamba ulikuwa una asilimia zaidi ya 70 kumiliki mpira mpaka unafanywa foul. Kama ni 50-50, manake mwamuzi anafuta, na hasa waamuzi ambao wanachezesha katika michuano ya CAF wamepevuka sana. Kwa cha kwanza natarajia kuona Young Africans wakiwa bora wakiwa na mpira, lakini wakiwa bora bila mpira, lakini wakitumia counter attack vizuri, lakini kubwa zaidi wakitumia mipira ambayo imekufa, na kwenye boksi lao watafanya nini na kwenye boksi la mpinzani watafanya nini. Kwenye kutengeneza balance ya kikosi, mimi nafikiri wanapaswa kuwa na wachezaji ambao wanakimbia sana wakiwa na mpira na wasipokuwa na mpira. Kwa simuoni Stephane Aziz Ki, ingawa ni wachezaji pendwa ndani ya Young Africans na ni wachezaji pendwa ndani ya benchi la ufundi, lakini kimbinu, nikizungumza kimbinu, simuoni Chama akisaidia timu ikiwa haina mpira, simuoni Stephane Aziz Ki akisaidia timu ikiwa haina mpira.
Sawa, tuhamie huko tuangalie wekundu wa Msimbazi tarehe 8. Na wana mchezo kule kule.
Ya ambayo ni siku ya Jumapili, Simba Sports na wenyewe watakuwa na kibarua dhidi ya CS Constantine ambao kwenye msimamo wa Ligi 1 michezo 11, alama 19, goal difference 3, kwa maana wamefunga magoli 12 wakiruhusu magoli 9. Kwa hiyo ukisikia timu ambazo zinatoka kule Algeria Ligi 1 zinafungika, hiko cha kwanza. Lakini kama zinafungika haupaswi kwenda kichwa kichwa kusema labda kwa sababu kufungwa sio hoja, unanifunga, je, sikufungi? Inawezekana ukanifunga 5 nikakufunga 10. Kwa zinafungwa na zinafunga. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Simba anaenda kukabiliana na timu ambayo ina asilimia 90 ya ushindi, kwa sababu kwenye michezo 11, wale wataalamu wa hesabu, michezo 11 imekusanya alama 19, kuna mechi kadhaa ambazo wametoa sare. Na mchezo wa mwisho nimeushuhudia wameweza kutoa sare ya goli 1-1, na ni kitu ambacho Simba wameweza kurudia rudia hii mikanda ya mechi za Constantine za siku za hivi karibuni. Lakini moja kati ya utofauti wa Constantine na timu zote ambazo zinatoka katika ukanda wa Yuna Franco BK, tumemuona USM Alger, yeye ni timu ambayo inapiga mipira mirefu, yani dakika moja washakusalimia katika eneo lako la kiulinzi. Lakini Constantine, moja kati ya utofauti ambao wako nao yeye pamoja na timu nyingi za Kiarabu ni kwamba yenyewe inacheza total football, tunaweza kusema hivyo, kwa maana ya wanaanza build up ya mashambulizi, kutengeneza build up ya mashambulizi kuanzia katika eneo la kiulinzi kwenda katika eneo la kiungo na kwenda katika eneo lile la ushambuliaji. Kwa yenyewe pasi zake zinaanza nyuma, wana pasi fupi fupi, tofauti na utamaduni wa timu nyingi za Kiarabu jinsi ambavyo zinacheza. Kwa maana yake ni nini? Simba sitarajii wakienda kutaka kupishana nao sana, kwa maana ya ile atoe tutoe. Sasa kama wao wanapenda sana kumiliki mpira, mwalimu wa Simba kitu ambacho anakifanya, nafikiri approach dhidi ya Ahli Tripoli ugenini ilikuwa beta sana, kwa maana ya kuwaachia wapinzani mpira, na Simba ina hawa wachezaji ambao wanaweza wakapenya katika half space, speed kubwa. Unamzungumza mtu kama Christian Leon Lateba, anaweza akatoroka mabeki, speed anayo, lakini ball control anayo, anaweza akafanya hivyo. Mtu ambaye simuoni kwangu mimi katika mechi ya kesho, nafikiri Jean Charles Ahoua, japokuwa na numbers nzuri sana, lakini katika mechi ya kesho si kwangu mimi simuoni akifanya hivyo. Mimi namuona Captain Lucho Awesu Ali Awesu kwa namna ambavyo amekuwa na creation nzuri kuliko Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni kama ana kahubaili fulani, eneo ambalo anapaswa kuachia haachii, eneo ambalo anapaswa kupiga hapigi, anataka kulazimisha kufanya vitu vingi katika mazingira ambayo si, ingawa anafunga, lakini angefunga zaidi kama angekuwa anafanya matukio sahihi katika wakati sahihi. Kwa naiona ni Simba ambayo ita deserve kwenda kukaa nyuma ya mpira. Nyuma ya mpira si kwa maana ya kuwa low block kuwakaribisha sana. Simba ina udhaifu mkubwa Endapo inakuwa iko low block, tumeitazama Simba dhidi ya Pamba, kipindi cha pili walirejea wakakaa nyuma. Si nyuma yani kihivyo, lakini kuna namna fulani ambavyo ukitazama Simba kipindi cha kwanza na Simba kipindi cha pili unagundua kipindi cha kwanza ni kama inapeleka sana pumzi ya moto, kipindi cha pili kama inawaruhusu sana wapinzani kuja. Dhidi ya Ahli Tripoli, Mabululu anamsalimia mara kadhaa Kamara akawa man of the match, lakini pia mechi ya hii iliyopita ya kombe la shirikisho dhidi ya
Wa Angola wale.
Angola, kipindi cha kwanza Simba alikuwa bora sana, lakini kipindi cha pili tazama, wewe mwenyewe inawezekana ukawa ni shahidi, Pinpin Kamara anakuwa man of the match.
Yes.
Kwa Simba ikiwa low block, kwa maana ikiruhusu sana wapinzani kuja, Simba ina udhaifu mkubwa sana na inawezekana golikipa sio kila siku akawa anaamka vizuri. Sasa ni vyema zaidi timu ikawa mid block, kwa maana ya zio zinakutana katikati ya uwanja. Usiende sana wala usirudi nyuma sana, lakini huo unaangalia namna gani ambavyo unaweza ukashambulia zile nafasi za pembeni. Na silaha kubwa nyingine kwa Simba ambayo anaiona ni faida kubwa kuwa na mtu ambaye ana force, Kibu Denis Prosper.